Wananchi wanaendelea kutoa maoni kuhusu sare mpya zilizopendekezwa kuvaliwa na maafisa wa polisi.
Kuna wenzetu ambao hawapendi amani.
Kamati husika ikiongozwa na mkurugenzi anayesimamia vifaa katika idara ya polisi Peter Ndung'u imeteua baadhi ya maafisa na wananchi kutoka kaunti sita za Pwani kushiriki kikao cha kutoa maoni kuhusu sare mpya zilizopendekezwa kuvaliwa na maafisa wa polisi.
We are conducting public participation on the proposed general duty uniform for Kenya Police Service officers, working dress. So today we came to hear views from officers drawn from all countries of Coast region, including members of the public. And we are through, we have taken them through, and now we're through with the exercise.
Akizungumza wakati wa shughuli hiyo katika taasisi ya kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma jijini Mombasa, Ndung'u alisema idara ya polisi imetoa kipaumbele kwa wananchi kutoa maoni yao kuhusu aina ya mavazi watakayotaka maafisa wa polisi wavalie.
Whatever we have gotten here, what they have raised, what they have heard, we take into account. It will be among the recommendations in the final report to be presented to the IG, as we have been doing in other regions.
Ndung'u aliendelea kusema kwamba kamati husika inazingatia kwa umakinifu maoni yote yanayotolewa, yawe ni kinzani ama ya kuunga mkono, na mwisho wa shughuli hiyo itaamua wale waliunga mkono kwa wingi.
One of the uniform had no issue because that is a personal choice. But what came out, there are many suggestions. There are those suggestions that are varied, like name tag should not be permanent. Others are saying name tag should be permanent. So those are minor changes that does not affect our work. And at the end of the day, the committee will meet and go with the majority.
Henry Kiragu kutoka kitengo cha kuweka usalama wa jamii eneo la Feri Likoni alisema ni muhimu polisi wavalie mavazi yatakayowatofautisha na walinzi wa kibinafsi.
Kulingana na hii maoni ambayo tumetoa leo, ni kulingana na ile uniform itakuwa ni rangi ya kizamani kama ile uniform ya kwanza tulioiona, ambayo ilikuwako uniform ile kuipata na watu ilikuwako sio rahisi, lakini unaona kama hii uniform ambayo iko sahihi, unakuta hata makampuni ya masekwiriko wanakuwa na uniform kama ile.
Janet Erimia ambaye ni mwanachama wa kundi la kuweka usalama wa jamii kutoka Jomvu alisema kuchagua rangi maalum ya sare hiyo kutafaa zaidi ikiwa maafisa wa polisi watahitajika kuonekana nadhifu. Fredrick Wambua, Undugu TV.